Mtazamaji wa WEMU Online TV, hili ni soko la Zingiziwa. Maeneo kama haya yako tupo, hakuna mfanyabiashara. Eneo ni kubwa mtazamaji, kule nilikokuonyesha ni mbele na huku ni nyuma, kote hakuna mfanyabiashara. Na humu ndani ndio kuna mmoja mmoja kama hivyo unavyoona. Frame zipo za kutosha na daladala za Segerea zinaingia stendi.
Magari yote ya Mnazi Mmoja, yote ya Mbagala, ya wapi, Segerea kubwa hiyo.
Magari kumbe ni yote, sio ya Segerea peke yake. Aise, na yanafika. Na baada ya kuingia upande huu, hebu nikuingize ule upande wa pili, ambapo lazima nivuke barabara hii hapa ambayo gari hizo zinapita za Kariakoo, za Segerea. Barabara yao kubwa ndio hii. Wanaoonekana ni kondoo kama hivyo, wanahitaji kusaidiwa walau wafanyabiashara warudi ndani sasa, badala ya kuhamia huko barabarani. Frame moja tu nayoiona iko wazi ni hii hapa ya bucha. Frame nyingine ndio kama hivyo zimefungwa kabisa na zimeandikwa ni soko la Zingiziwa ambalo limekuwa kama mkiwa. Yuko mfanyabiashara wa siku nyingi na utamsikia hapa akizungumza. Karibu sana baba.
Sawa, mimi kwa jina naitwa Abdalla Salum Likongobe na ni mfanya biashara wa hili soko la Zingiziwa ambayo linabeba wananchi wote wa kata ya Zingiziwa, na ndio maana likapatikana jina la Zingiziwa. Sisi tunaonekana kweli wakiwa hapa kwa sababu biashara inayofanya wengine tunakaa uvumilivu, lakini kwa kweli watu wengi wanakata mitaji na wanafikia kipindi wengine wanakimbilia barabarani.
Ndio kunakoitwa msingi mbio.
Msingi mbio. Kwa nini wanasema huku movement ya watu hakuna? Madaladala yote ambayo yanaleta wateja yanaishia barabarani, yanaondoka wakidai kwamba huku barabara mbovu, lami hakuna. Sasa umaskini unayotupata sisi au labda pengine ukiwa unayotupata sisi, sisi ni watu wachache sana tuliokuwepo hapa na tunalipa kodi za serikali, lakini wapo wenzetu barabarani kule wanafanya biashara sehemu kwanza hatarishi, alafu free of charge, hakuna mtu yote anayelipa pale kule barabarani, hakuna.
Kule.
Serikali haikubali mtu afanye biashara barabarani alafu amchukulie kodi, kitu ambacho iko hakina imani kabisa. Kama serikali itachukulia kipaumbele wale wafanyabiashara barabarani wote watakuja hapa sokoni, ina maana hata wao watakayekuja watanufaika na sisi tuliokuwepo hapa tutanufaika. Hebu angalia, nitakuonesha hapo choo sasa hivi kinajengwa hiki hapo cha kisasa. Haya, huo mzunguko uliokuwepo hapa hapo, gharama zinapatikanaje? Zinalipwaje hizo pesa? Kila kiongozi kwa nafasi yake ingesema sihitaji mwananchi wangu katika kata yangu, katika mtaa wangu asifanye biashara barabarani. Mimi na imani kabisa hakuna mtu angekaa kule. Kwa nini nachukulia hivyo? Umekuja Mwenge hapa, viongozi wamesema kwamba marufuku kufanya biashara barabarani mpaka Mwenge uondoke. Na ni kweli wametii.
Wakahamia humu ndani
Wanashindwaje? Hakufanya biashara pale mpaka Mwenge muondoka hapa. Lakini sasa hivi kwa nini wasifanye hiyo endelevu? Tumetenga eneo la makaburi hapa, mbona watu wazikani barabarani majumbani mwao? Kwa nini wanakwenda pale? Ishindikanaje kwamba watu wafanya biashara barabarani katika maeneo hatarishi wanaachwa na soko liko wazi?
na daladala zinaingia kama hivyo moja moja.
Daladala ndio kwanza sasa hivi moja moja. Umeona? Wao wanadai kwamba barabara mbovu.
Ina maana mvua ikinyesha hata hiyo moja moja kama ile hakuna.
Hiyo mvua ikinyesha hapa hakuna daladala utakayoiona, watu wanatoka wanafuata daladala ili usafiri benki. Serikali imepanga eneo la kituo na wakakataza ni marufuku daladala kukaa sheli, lakini unakuta mabasi yanapindukia sheli wakati kituo kipo. Sasa kwa mtindo huu tutafika, tutapata maendeleo katika nchi. Uchafu ni kukaa mahala si kitu si pake. Hata ule uchafu unapofanya biashara barabarani, limetengwa eneo la biashara ndio hapa katika kata mzima. Kwa nini wasije hapa? Naendelea kule, wanasema tunapata wateja.
Mbona naona kama frame nyingine zimeandikwa frame imefungwa.
Na huyu aliandika sasa hivi hayupo, kahamishwa. Aliandika kwamba fremu imefungwa. Meneja aliandika akasema, mimi nilikuwa kama na wakomvisi wafanyabiashara walipe tozo kwa wakati, lakini sisi tulikuwa tunasema hatuwezi kulipa hiyo kodi mpaka mikataba yetu. Kwa kawaida nasema lazima tutie saini kwenye ile mikataba, tujue mikataba inaanza lini, kwa sababu hii fremu tumejenga sisi wenyewe. Ukimwambia umetuchafulia fremu zetu, afu kisha unatufukuzia wateja. Mtu akija pale akaona kwamba hii imefungwa, tuonane na manager kesho atakuja pale, alafu unataka pesa na unataka pesa, sisi mikataba hatujaingia mikataba na wewe, unataka pesa toka mwaka jana mwezi wa 7.
Hapa unafanya biashara gani sasa?
Mimi hapa ninauza juisi, nauza viroba, juisi ya miwa
Juisi ndio kama hivyo hapo. Juisi ya miwa unauza, na miwa ndio hiyo hapo, mtazamaji wa WEMU Online TV. Na unauza viroba pia baba.
Na viroba vitupu
Viroba tupu kimoja bei gani unauza?
shilingi 500.
Kiroba. Na hivi vikubwa kabisa kama hicho?
Hivyo shilingi 1000 vya kilo 100.
Vile pale ndio shilingi 500.
500.
Na hizi hapa za kufungia sijui pikipiki 500 500.
Hizo mpira shilingi 500 500 mpira.
Ni mzee nani tena umesema?
Naitwa Abdalla Salum Likongobe.
Ni mfanyabiashara tu.
Mfanya biashara wa soko la Zingiziwa. Jaisha.
Mzee wangu naona mambo yenu safi, choo cha kisasa kabisa. Inabidi wafanyabiashara walioko barabarani hivi wale, swali langu la kizushi, wanaendaga vyoo vya wapi wale wa barabarani?
Warudi. Ndio. Sielewi mimi na wewe tutakuwa tuelewi. Kule kuna vyuo vya watu binafsi.
Kwa hiyo huenda wanaenda kugonga hodi, naomba kuingia uani, wakati hapa choo cha soko kama hiki.
Lakini hivi nikwambie kitu mwandishi. Kama ni kweli serikali na wenyewe wanachukia. Pale ukienda barabarani pale kuna watu wanazalisha takataka usiku kucha mzima, anasafisha nani? Na kwa mamlaka ya nani? Mapato yale anapeleka wapi? Pale asubuhi yote mitakataka inatolewa, anatoa nani na analipwa kwa misingi gani? Pesa inakwenda wapi?
Unampongeza eh?
Nampongeza, tunaumia. Waje, wanangoja nini kama serikali inataka tufanye kazi wote pamoja sokoni? Waje, nchi yetu hii, kwa nini tutumie wenyewe wakae huko? Tumeshaumia sana, hakuna tunachokuingiza hapa.
Poleni sana.
Ndio dada, mwafanyie mchakato waje.
Naona magari yanavyopita mtazamaji, lakini ndio hivyo wafanyabiashara wametelekeza fremu hizi.
Mimi kwa jina naitwa Silvia Hubert Siwa. Mimi ndio namiliki kizimba hiki hapa ambapo tuligawiwa ili tujiendeleze.
Nani alikugawia?
Tuligawiwa na kamati ya ugawaji wa soko.
Ikawaje sasa?
Basi nikaanza ujenzi. Nilivyoanza ujenzi, nimeendelea, nimefika hapa leo, nikawa nataka nikamilishe niweke geti, lakini nimeshangaa kwamba wakati nataka kuweka geti nimeshaleta mafundi, mafundi wako hapa, tunaendelea na kazi. Bwana mmoja akaja akawaambia waache kujenga. Kwa hiyo mafundi wametishiwa amani, wakaambiwa acheni kujenga, tutawapeleka polisi nini, maneno mengi. Wale mafundi wakaogopa, wakaacha kujenga. Kwa hiyo wamesababisha hasara kama unavyoona hapa, simenti imeshachanganywa na mchanga, mafundi wakaacha kazi.
Unahitaji nini hasa wewe kwa kitendo hiki?
Yaani hapa tunatakiwa tupate haki zetu, yani tuweze kukamilisha ujenzi na tuweze kufanya maendeleo, tuweze kufanya biashara. Yani serikali iweze kutusikia, iweze kusikia kilio cha watu wote wanaoonewa, wanyonge, wanaodhulumiwa haki zao kama vile sisi. Hao watu ndio wanaorudisha nyuma, kwa sababu unataka kufanya maendeleo, wao wanavuruga.
Na awali kabla haujaja hapa ulikuwa ukifanyia biashara zako wapi?
Mimi nilikuwa nauzauza vitu hapo barabarani na nazungusha, nilikuwa ni mjasiriamali au tuseme machinga. Sasa nimetia amri ya serikali, tukatoka barabarani, tumeingia hapa, tunataka tuendeleze biashara zetu, tuzipanue, tukae, tutulie, tufanye biashara, lakini hawa wanatuvuruga.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni mtaa wa Gogo na mwenyekiti, karibu, majina yako tuyajue kwanza.
Okay, mimi naitwa Abdul Kwaro, ni mwenyekiti wa kikundi cha UVISOZ.
UVISOZ ni nini?
UVISOZ ni kikundi cha watu wenye frame ambao tumejenga hizi frame za matofali. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa hicho kikundi.
Na mbona nyingi ziko wazi? Yaani kama kuna wafanyabiashara ni mmoja mmoja.
Changamoto zilizopo kwenye eneo la soko letu ni kwamba miundombinu, kwa sababu ujenzi wa hizi frame tumejenga kwa gharama zetu wenyewe. Halmashauri wametupa maeneo, tumejenga kwa gharama zetu. Lakini changamoto zilizopo ni kwamba miundombinu sio rafiki kibiashara. Ndio maana unaona mafremu yamefungwa, mengine yameandikwa kwamba yamefungwa, onana na meneja. Kwa hiyo kuna taharuki hata wafanyabiashara ambao wanaendelea kuendeleza kufanya biashara, kumekuwa na sintofahamu nyingi nyingi. Lakini pia katika uanzishaji wa hili soko kuna stendi ambapo kuna magari yanayotoka hapa sokoni Zingiziwa kuelekea Machinga Complex, kuelekea Chang'ombe na kuelekea Segerea. Lakini magari haya hayafiki huku sokoni, maana yake yanaishia maeneo ya benki na kugeuza yanaondoka. Kwa hiyo inapunguza pia population ya watu, kwa sababu wafanyabiashara wanategemea wingi wa watu, na ndio sababu inapelekea hata watu wanaendelea kukaa barabarani, kwa sababu magari yanaishia huko na wafanyabiashara wanaenda kufuata watu ambao wanashuka kurudi kwenye aidha kwenye shughuli zao za kutwa ama Mizunguko ya huko maeneo ya barabarani.
Kuna mfanyabiashara tumekutana naye ana kilio cha frame yake kuzuiliwa kujengwa. Taarifa hizo umezipata?
Taarifa hizo ninazo, na huyo ni mwanachama kwenye kikundi chetu hichi cha UVISOZ. Inaonekana kwenye hilo jambo kuna sintofahamu. Eneo hilo ni la kwake, amepewa kwa utaratibu wa ugawaji na yani kamati ya ugawaji na upimaji waliokuwa wanapima kipindi hicho na kuwagawia. Amegaiwa, amefanya ujenzi kwenye hizo hatua. Lakini nafikiri leo pia amekuja kuripoti kwamba akiwa anaendeleza ujenzi kuna mtu amemzuia asiendelee kufanya ujenzi huo. Sasa tumepata sintofahamu, anamzuia huyu kwa sababu zipi hatujui.
Kilio chako au nini, unaambia nini? Sasa tunaamini soko liko chini ya mkurugenzi. Unahitaji nini sasa?
Nafikiri kuna barua ambazo tuliandika tukamwelekeza tukamlalamikia moja kwa moja mkurugenzi, lakini kwa sasa kuna huu utaratibu wa kanda, ni kwamba huku kwetu kuna zoni inaitwa zoni namba 7. Kama ni barua nileteni mimi. Tumempelekea barua sasa hivi nafikiri ni wiki ya 3 sasa hatujapata majibu, lakini pia tuliandika barua nyingine wiki iliyopita kwa ajili ya kukumbushia majibu yetu ya haya malalamiko au kero ambazo zinatukabili kwenye maeneo yetu haya ya soko la Zingiziwa. Hajapata ufafanuzi wa aina yote. Kwa hiyo
Mtazamaji, baada ya kumsikia mwenyekiti, yupo kiongozi mwingine hapa ambaye ni katibu wa eneo hili. Tumsikie majina yake. Karibu sana.
Jina langu naitwa Idi Mfaume Singilimo. Kwamba kama inavyoelekea au inavyojulikana kwamba ukishaandika fremu imefungwa, ina maana mtazamo wa wafanyabiashara, wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali watakuwa wanaogopa. Sasa kwa maana hiyo tunaomba sasa, ndio maana tunaomba mkurugenzi aje ili kujionea yeye mwenyewe kwa macho yake matatizo kama haya.
Na hii fomu zimeandikwa ni muda gani sasa?
Huu sasa ni mwezi wa pili tangu ziandikwe.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, katika kujiridhisha basi tumefanikiwa kufika ofisi ya meneja wa zoni iliyopo eneo la Magenge Chanika, na meneja baada ya kumkosa ofisini kwake kutokana na shughuli za nje ya ofisi, basi tumelazimika kumtafuta kwenye laini.
Tulishuhudia mmoja kati ya mama mmoja ambaye alikuwa anajenga kioski pale alifanywa fujo na viongozi wa soko la Zingiziwa. Sasa walidai kwamba walikuandikia barua tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka ya kukosa imani ya uongozi wa muda wa soko, na malalamiko hayo yalishafikishwa kwenye zoni hii. Wanashangaa mpaka dakika hii tulipofika juzi hakuna majibu yoyote. Sasa kama kifupi tu wanahitaji nyie mwende pale ili muitishe kikao watoe malalamiko yao mengi zaidi pale Zingiziwa.
Sawa, cha msingi issue ni kwamba hapo mambo ya nani ya soko, unajua kikawaida ofisi inakuwa kuna msemaji wa ofisi.
Ndio. Ndio.
Mimi sio msemaji wa ofisi.
Ndio.
Lakini kwenye swala la barua hilo tuliipata, tuliita uongozi, tukasema kwa tuliita uongozi wale wa soko ambao wanalalamikiwa.
Ndio. Halo?
Juhudi za kumpata mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam zinaendelea baada ya simu yake kuita. Mtazamaji wa WEMU Online TV, umewasikia wajasiriamali kutoka soko la Zingiziwa Chanika jijini Dar es Salaam wakilalamika namna hali na mambo yalivyo kwa upande wa biashara na frame zilizofungwa. Kutoka hapa Zingiziwa nimelazimika kumtafuta kwa njia ya simu mkuu wa wilaya ya Ilala, si mwingine ni ndugu Edward Mpogolo ambaye anaeleza namna hii.
Sisi ni waandishi wa habari. Tuko vyombo vitatu, Radio Tumaini na Gazeti la Mwananchi pamoja na WEMU Online TV. Tulienda kwenye soko la Zingiziwa. Zingiziwa pale tulikutana na baadhi ya wafanyabiashara ambao kubwa zaidi walikuwa wanaomba uongozi wa ofisi yako hata mkuu wa wilaya afike pale kwenye soko la Zingiziwa ili watoe yale ambayo yako ndani ya moyoni mwao, kwa kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Lakini baadhi ya wafanyabiashara wamefanya juhudi za kuandika barua kupeleka kwenye zoni. Siku hizi kuna zoni zile wamepeleka, lakini meneja wa zoni wa Chanika barua yao wameandika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2023 haijajibiwa.
Walete tu kwangu, wao waambie wakati kabla sijaenda walete tu hayo malalamiko yao.
Aha, walete kwako eh?
Hata kama ni kesho walete.
Haya mkuu, tunashukuru sana.
Tujue tunachokilalamikia ni nini na capacity ya halmashauri ni nini. Waambie tu hata kesho asubuhi.
Ah, sawa. Haya.
Haya.